الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hal natlubu ash-shafa'ata min al-ahya? Je, tunatafuta na kutaka uombezi kutoka kwa watu ambao wako hai? Jawabu, natlubu ash-shafa'ata min al-ahya, tunatafuta na kutaka uombezi kwa wale wako hai, kwa watu ambao wako hai, fi umuri dunia, katika mambo ya kidunia. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, man yashfa shafa'atan hasanatan, yoyote ambaye atakayeombea uombezi uliokuwa mzuri, yakul lahu nasibun minha, atakuwa kwake yeye kuna sehemu ya uombezi huo, kwa maana atapata fungu lake. Waman yashfa shafa'atan sayyi'atan, na yoyote ambaye atakayeombea uombezi uliokuwa mbaya, yakul lahu kiflun minha, atakuwa na fungu katika uombezi huo. Kiflun ametafsiri ay nasibun min wizriha, atakuwa na fungu la mzigo wake wa madhambi katika uombezi huo ambao alikuwa ameombea. Suratul Nisa aya nambari 85. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ishfa'u tujaru, ombeeni mtalipwa malipo. Ishfa'u tujaru, ombeeni mtalipwa. Kwa maana mkiombea, ukiwa na ndugu yako anadhulumiwa, basi muombee na utalipwa malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ni sahihi, rawahu Abu Daud. Hal nazidu fi madhi rasul, je, hal nazidu, je tunazidisha sisi fi madhi rasul, katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? La nazidu fi madhihi, hatuzidishi sisi katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, qul, sema, inama, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa, ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu mfano wenu. Yuha ilayya, panafunuliwa wahi kwangu mimi, ndicho ambacho kilichokuwa kinatofautiana baina yangu mimi na nyinyi, kwa maana mimi nafunuliwa wahi, nyinyi hamfunuliwa wahi. Annama, ya kwamba, ilahukum, mola wenu nyinyi ambaye mnastahiki kumwabudia, ilahu wahid, ni mola mmoja tu, hapana mola pasipo kwake isipokuwa ni yeye. Hiyo ni Suratul Kahfi aya nambari 110. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, la taturuni, msinisifu mimi, kama atrati nasara, kama mlivyosifu wa nasara, kama atrati nasara, kama walivyosifu wa nasara Isa ibn Maryam, kumsifu Isa ibn Maryam. Anasema la taturuni, msinisifu mimi, kama atrati nasara, kama walivyosifu wa nasara Isa ibn Maryam, kumsifu Isa ibn Maryam. Fa inama, kwa hakika si vinginevyo, ana abdun, mimi ni mja. Faqulu, basi nyinyi semeni, abdullahi wa rasuluh, ni mja wa Allah na mtume wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo la kuchupa mipaka katika kusifu, kwa sababu hapo aliposema la taturuni, msinisifu, manake msifikie mbali sana kunisifu mimi, kama alivyochupa mipaka wa Nasara walivyofikia mbali kumsifu Isa ibn Maryam. Kwa hakika mimi ni mja wa Allah, semeni mja wa Allah na mtume wake. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya Muslim, Bukhari na Muslim. Anasema al-itra'u ndiyo masdari, masdari manake mzizi wa neno, asili ya neno. Hapo aliposema la taturuni, taturuni fi'lu hiyo na ilikuwa ni fi'lu mudhari taturuna, lakini kwamba ilipokuja la nahia imekuwa kwamba imetiwa mansubu nini, imekuwa mansubu kwa kuondoshwa hiyo, yani imeondoshwa hiyo harfu, yani nuni hiyo mwishowe, kwa hiyo ikawa ndo la taturuni, kwa sababu ilikuwa tuturuna, kwa maana nyinyi nasifu. Kwa hiyo ilipoingia la nahia ambayo inakuwa inaondosha nuni katika fi'lu mudhari. Anasema al-itra'u huwa al-mubalaghatu fil madhi. Itra'u manake ni mubalagha katika nini? Katika madhi, mubalagha katika madhi, kwa maana kufikisha mbali katika ile madhi. Na hiyo la nahia inajazimisha, sio inanasibisha, kwa maana la tadhhab, usende. Umefahamu? Kwa maana wewe ukiambiwa kwamba usende, basi unatakana kwamba usende. Lakini sasa ikiwa kuna vitendo vinaitwa faalul khamsa, vitendo vitano hivyo, yani vinakuwa vina nuni mwisho, yani kuna nuni. Sasa ikiwa kuna nuni, ina maana kwamba ikiingia hiyo la nahia au ikiingia herufi nyingine yote ambayo inajazimisha, basi inakuwa ile nuni na fanini inaondoka, au ikiingia yenye kunasibisha ile nuni inakuwa na fanini, inakuwa Inaondoka. Kwa hiyo la inasibisha kitendo cha fi'l mudhari, kwa hiyo ndio maana imeondoshwa nuni yake. Asema itra'u manake huwa mubalaghatu fil madhi, nayo ni kufikisha mbali katika kusifu. Anasema aljihadu walwalau walhukmu. Kipengele au faslu inayofuata kwamba aljihad, jihadi, walwalau na walau. Walau manake kupenda, mapenzi na kunusuru vile vile ndio inaitwa walau, walhukmu na hukmu. Swali nambari 44, ma hukmu aljihadu fi sabilillah, ni ipi hukumu ya jihadi katika njia ya Allah? Jawabu, aljihadu wajibun bilmali wan nafsi wal lisan, jihadi ni jambo ambalo lilokuwa la wajibu bilmali, kwa kutumia mali, wan nafsi na nafsi, wal lisani na vile vile kutumia ulimi. Kuna pahala ambapo patahitajika patolewe mali, basi mtu anatakana kwamba atoe mali. Kuna pahala ambapo nafsi yake ndio ambayo inahitajika itolewe, basi atahitajika kwamba nafsi yake itoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna pahala hapahitajiki mali wala nafsi isipokuwa ulimi tu uzungumze, basi inahitajika ulimi wako kwamba uzungumze kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, infiru khifafan wa thiqala, tokeni hali ya kuwa ni wepesi na ni wazito. Kwa maana tokeni hali ya kuwa ni wepesi na wazito. Hali ya kuwa nyinyi mjisikia ni wepesi tokeni, na hali ya kwamba mko katika hali ya uzito vile vile tokeni. Na waliambiwa hawa watoke na hali ambayo ya jua ilikuwa ni kali sana, kwa hiyo wakawa ni wenye kutoka katika kwenda kupigana jihadi, walitoka kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajahidu bi amwalikum, na piganeni jihadi kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sura At-Tauba ya nambari 41. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, jahidul mushrikina bi amwalikum, piganeni jihadi na washirikina kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, wa alsinatikum, na ndimi zenu. Hadithi sahihu rawahu Abu Daud. Ma huwa alwalau, ni nini hiyo alwalau? Walau manake kwamba tumesema ni mapenzi na nusra, kunusuru. Jawabu anasema alwalau huwa alhubbu wan-nusra, ni mapenzi na kunusuru. Alhubbu huwa alhubbu wan-nusra, ni mapenzi na kunini, kunusuru. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, walmu'minuna, na waumini wanaume, walmu'minatu, na waumini wanawake, ba'dhum awliya'u ba'd, wao baadhi yao ni vipenzi kwa wengine. Kwa maana waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao wao kwa wao ni vipenzi, kwa maana waumini wao kwa wao wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Surati Tauba aya nambari 71. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, almu'min lilmu'min kalbunyan, muumini kwa muumini mwenzake ni kama jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, linashikana jengo baadhi yake kwa jingine. Kwa maana jengo linashikana, tofali hili limeshikana tofali jingine, na ukuta huu umeshikana ukuta mwingine, kwa maana umeshonana na umeshikana madhubuti. Ndio muumini anapotekana awe kwa muumini mwenzake, kwa maana kwa muislamu mwenzake, asimdharau muislamu mwenzake wala asimfanyie mambo ya ihana, kwa maana mambo ya kumletea dharau na udhalifu muislamu mwenzake, na anapoona kwamba haki yake inataka kudhulumiwa, basi awe ni mwenye kusimama imara kwa ajili ya kuitetea, na aone kama ni yeye yupo katika jambo ile la kudhulumiwa, basi ikifikia katika pahala hapo, fahamu kwamba nafsi ya mtu kama huyo ina imani ambayo ilikuwa nzuri. Hal tajuzu almuwalatu alkufar wa nusratihim, je, inajuzu kuwapenda makafiri na kuwanusuru? La tajuzu muwalatu alkufar, haijuzu kuwapenda makafiri, wa nusratuhum, na vile vile kuwanusuru haifai. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kwa juu, wa man yatawallahum minkum, na yote ambaye mwenye kuwatawalia au mwenye kuwatawalisha hao, minkum, miongoni mwenu, kwa maana mwenye kuwatawalisha hao makafiri miongoni mwenu, fa innahu minhum, basi afahamu na yeye ni miongoni mwao. Atakayewatawalisha, atakayewapenda, atakayewanusuru, atakayewapa yani kipaumbele, basi afahamu kwamba na yeye yupo katika hao. Suratul Maida aya nambari 51. Bali makafiri siku zote inatakana kwamba mtu awe yeye ni Muislamu, awe ni adui yake kafiri yoyote yule, afahamu kwamba huyu yuko kinyume na itikadi yangu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Akasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, inna ala bani fulan laysu biawliyai. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hakika watu wa bani fulan hao si katika vipenzi vyangu. Inna ala bani fulan, kwa hakika watu wa bani fulan, laisu biawliyai, si katika vipenzi vyangu. Mtume sallallahu amekataa kwamba si katika vipenzi vyake kwa sababu hafuati sheria ya Uislamu. Kwa hiyo Mtume amekataa kwamba si katika vipenzi vyake kwa kuto kufuata ile sheria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sahihun rawahu Ahmad, hadithi sahihi amesimulia Imam Ahmad. Nambari 47, man huwa waliyu, ni nani wali? Alwaliyu huwa almu'min, kipenzi wa Allah ni nani? Anasema kwamba huwa almu'minu taqiyu, ni mu'min tena ambaye alikuwa ni taqi, kwa maana mwenye kufuata amri za Allah na mwenye kuacha makatazo ya Allah. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, ala, tambueni, jueni, fahamuni, kuweni na elimu, inna awliya Allahi, hakika vipenzi vya Allah, la khawfun alaihim, hawatokuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hatokuwa ni wenye kuhuzunika, kwa maana hatokuwa wakipata huzuni yoyote ile. Baadaye Allah akawatafsiri akawaeleza hao vipenzi vyake, akasema alladhina amanu, ni wale ambao walikuwa wameamini, kwa maana kila ambapo Allah alipotaka paaminiwe basi mtu akaamini, wakanu yattaqun, na akawa ni wenye kumcha Allah, wakawa ni wenye kufuata amri za Allah na kuacha makatazo yake na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa popote pale anapoona kwamba amri za Allah zinalegealegea, basi yeye huwa anazitia nguvu kuhakikisha kwamba amri hizo zinatekelezwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama waliyyi Allahu wa salihul mu'minin, hakika waliyyi Allahu, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, innama, kwa hakika si vinginevyo, waliyyi Allahu, na yani kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa salihul mu'minin, na wema katika waumini. Kwa maana yeye Mtume swalla sallam ni katika kipenzi cha Allah, kadhalika vile vile katika waja ambao walikuwa wema ambao walikuwa wamemwamini Allah, na walii wa Allah ni yule ambaye alikuwa mwenye kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala na akawa ni mwema katika wale waumini ambao wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi sahihi rawahu Muslim, amesimulia al-Imam Muslim. Swali la mwisho kwa leo, bimadha yahkumu almuslimuna, kwa kitu gani Waislamu wanahukumu? Yahkumu almuslimuna bilquran, Waislamu wanahukumu kwa kutumia Quran wal hadithi sahihi, na hadithi ambazo zilikuwa sahihi. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, wa anihkum bainahum bima anzala Allah, na hukumu baina yao kwa yale ambayo Allah alifanya nini, alikuwa ameyateremsha. Hukumu baina yao kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amefanya nini, ameteremsha. Suratul Maida aya nambari 49. Waqala sallallahu alayhi wasallam, alimul ghaibi wa shahada, yeye Allah ni mjuzi wa siri na ni mjuzi wa dhahiri. Yeye ndio Allah subhanahu wa ta'ala anazijua nyoyo zikoje. Kadhalika mtu akifanya jambo katika sehemu ya siri, basi hakuna ambaye anajua isipokuwa nani? Isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye ndo ambaye anajua kila ambacho kilikuwa kimefichikana, na yeye ndo ambaye anajua kilichokuwa kiko dhahir. Anta tahkumu baina ibadika, wewe Allah ndio unahukumu baina ya waja wako. Hadithi ni ndefu, lakini kwamba imewekwa mpaka hapo kwa mujibu wa kitabu ambacho shekhe amekusudia kukitunga, rawahu Muslim. Hadithi amesimulia al-Imam Muslim. Fikeni hapo, tutakuja kuondokea al-amal bil Qur'an wal hadith.